وهاب يا ربي في كل باب، واخضر في ايديا التراب. أنا من كسوفي خفت أقول من نعمتك بعمل ثواب. وهاب.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم إني أسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, tukiwa tumerudi tena kuendeleza msururu wa darasa letu ambayo kwamba ni kuhusu seerah ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, ili tuweze kumfahamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, ambaye kwamba Mola subhanahu wa ta'ala ametueleza kwamba yeye ndiyo kiigizo chema kwetu sisi, na hatuwezi kumuiga, hatuwezi kumfuata isipokuwa baada ya kumsoma na kumtambua alifanya nini katika kila hatua zake, katika kila harakati zake, na hakuna mada ambayo kwamba ni pana kama seerah. Na kitabu ambacho kwamba tunaendelea nacho ni kitabu cha Arraheequl Makhtoom, ambayo kwamba ni kitabu cha mtunzi wake ambaye kwamba ni Safiyur Rahman Al-Mubarakafuri. Tumeanza mwanzo wa mazungumzo yetu tukazungumza kuhusu al-Arab kabla al-Islam, Warabu kabla ya Uislamu, hali yao, makabila yao walivyokuwa, na kusudio kubwa ilikuwa ni kuweza kujua mtume ametoka katika environment ambayo kwamba ni namna gani, ili tuweze kujua alitackle vipi shida ambazo kwamba aliweza kuzikuta katika kueneza da'wa yake, ili na sisi pindi tunapolingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala tuwe ni wenye kumuiga mtume katika kutackle shida alizozikuta katika bia na environment aliyokulia nayo katika kueleza na kutangaza da'wa. Tumeeleza mpaka kuteremshiwa kwake wahi mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukaeleza ni nani wa kwanza kusilimu, tukaeleza akhbar nyingi katika seerah. Mwisho tumefika katika kueleza mbinu ambazo kwamba kufaru Quraish, makafiri wa Quraish walizichukua na wakazifuatilia na wakazi implement ili kuzuia da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala isiende. Mwisho katika maudhui yetu ya leo ambapo kwamba tumekomea ni kuhusu al-ijtihadat. Al-ijtihadat, nini maana ijtihad? Ijtihad ni misukosuko na kumkaba mtu na kumsumbua mtu kuweza kumfanya awache lile jambo ambalo kwamba analilingania. Wewe kama ni mwanasiasa, wewe kama ni kiongozi fulani wa aina yoyote ile, katika kutekeleza sera yako uliyoitangaza, waweza kukutwa na misukosuko ambayo kwamba yatakufanya wewe urudi nyuma, usiwache, uache ile jambo ambalo kwamba ulikuwa utakutekeleza. Ulikuwa una project fulani 1 2 3 ulikuwa utakutekeleza katika umma, lakini utaona kwamba wapinzani wako wamekuwekea kila baada ya step moja umewekewa shida ambayo kwamba inakukumba. Kila baada wamekufungia, wanajaribu kukufungia njia zote za wewe kufanikiwa katika marhala, katika da'wa yako. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipatikana na shida kama hizi ambazo kwamba zilimpata yeye binafsi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ziliwapata maswahaba zake, ili yoyote yule ambaye kwamba atafikiria kusilimu awe atakaa usiku kutwa akiwaza kwamba nikisilimu kuna 1 2 3 4 nitayakosa na kuna 1 2 3 4 Nitayakumba, yatanikumba. Kwa hivyo nijue nikichukua decision kama hii hakuna kurudi nyuma. Kwa hivyo leo maudhui yetu ni yale maudhiko ambayo kwamba walifanyiwa maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale maudhiko ambayo kwamba walifanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati walikuwa ni mwanzo Uislamu kuanza kujulikana. Atueleza mtunzi wa kitabu asema kwamba washirikina walijaribu ndia zote ambazo kwamba waliweza kuzifanya ili kuzuia dawa, lakini hawakuwa ni wenye kufanikiwa. Ikawa katika Uislamu wanaingia sawaan ni wadhaifu, sawaan ni wenye nguvu, sawaan ni matajiri, sawaan ni maskini, wakawa wanaanza kuingia katika Uislamu na Uislamu umeanza kuonea. Akasema wakana min at-tabi'i an yuharwila al-adhnabu wal-awbashu khalfa sadatihim wa kubaraihim ويتحركوا حسب مرضاتهم وأهوائهم فجروا على المسلمين ولا سيما الضعفاء منهم ويلات تقشعر منها الجلود وأخذوهم بنقمات تتقطر أو تتفطر لسماعها القلوب. Asema kama vile wale wakubwa kina Abu Jahl, kina Umayya ibn Khalaf, kina Abu Lahab walikuwa wale madhaifu wa kisilimu, sawa ni watumwa wao, sawa ni watu ambao ni madhaifu katika Quraishi, wakisilimu walikuwa wanaonyeshwa adhabu kali ambayo kwamba inawafanya wao warudi nyuma kutokamana na Uislamu. Na kadhalika wale ambao kwamba walikuwa ni wafasi wa watu wakubwa kama wale. Katika waliokuwa wakifanya uadui katika kuwaudhi Waislamu, mmoja wao au mkubwa wao ni Abu Jahl. Katika wakubwa wao asema kana Abu Jahl idha sami'a birajulin qad aslama lahu sharafun wa mana'atun annabahu wa akhzahu وأوعده بإبلاغ الخسارة الفادحة في المال والجاه وإن كان ضعيفا ضر به وأغرى به. Asema huwa Abu Jahl alikuwa kawaida yake yeye akisikia kwamba kuna mtu amesilimu, mtu kama yule akiwa ni mtu ana utukufu na ana manaa. Nini maana ya manaa? Manaa ni kwamba ana watu watamdefend yeye kutokamana na maudhiko ya Abu Jahl, kwamba Abu Jahl hawezi kumuudhi kihisia, kimwili, hawezi kumpiga, hawezi kumfanya lolote. Akijua kwamba mtu fulani mkubwa amesilimu, basi annabahu, humlalamikia na wa akhzahu, na akamfedhehesha, kisha akamtishia kwamba atapata hasara katika mali yake, sawa katika kumkata katika biashara zake, sawa ni katika kumwapiza wama ila dhalika, na ndia zingine za kumfanya yule mtu akhasirike katika biashara yake. Lakini mtu yule akiwa ni dhaifu, basi humpiga na akamuudhi na akamdhuru, bali isitoshe aghra bihi, aghra bihi ay aghra bihi nas, hutumiliza watu wale watoto na wale watu ambao kwamba ni mafidhuli waende wampige na wamuumize na hii ni njama iko daima, yani kwamba yule mtu ima akupige yeye mwenyewe na ima akutumia watu wakupige. Sasa huyu Abu Jahl alikuwa afanya zote mbili, atakupiga yeye na atatuma watu pia waende wampige yule ambaye kwamba amesilimu. Wakana ammu Uthman ibn Affan, ammi yake Saidina Uthman ibn Affan, yalufuhu fi hasirin min waraqi nakhil, alikuwa akimzungusha Uthman katika hasir. Hasir ni jamvi, jamvi ambayo kwamba hufanywa na majani ya mti wa mtende. Majani ya mti wa mtende, tunajua mti wa mtende sio? Majani wa mti wa mtende yakatukuliwa ikafanywa jamvi. Lile jamvi akamweka Uthman ibn Affan ndani pale, akawa atamfungia ndani ya ile jamvi, kisha awe atachoma lile jamvi ili kumudhi Saidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu na kumfanya awe atarudi kutokamana na da'wa yake kama ile. Asema walamma alimat Ummu Mus'ab ibn Umair biislamihi mana'athu at-ta'ama wash-sharab. Ummu Mus'ab ibn Umair alipojua kwamba Mus'ab ibn Umair huu ni safiri wa kwanza, ambasada wa kwanza wa Uislamu, ambasada wa kwanza wa Uislamu, alitoka kutoka Makka kwenda Madina ili kueneza da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mus'ab bin Umair mamake alipojua kwamba Mus'ab amesilimu, alimkataza kula na chakula na kunywa. Alimkataza chakula na alimkataza kinywaji. Na hapo Mus'ab bin Umair bado angali ni mdogo. Yani wewe mtoto mdogo leo ukimwambia, akikataa kusoma, akikataa kwenda shule, ukimkataza chakula na kinywaji, atakwenda kile ambacho kwamba wao atakafanya atafanya. Lakini Mus'ab bin Umair hakuwa ni mwenye kustaslim, hakukubali, hakurudi nyuma.
Ahibati fillah, tutakuja kuona sahihi yani mifano mbalimbali ya masahaba ambao kwamba wameudhika, wameudhiwa, wameonyeshwa kila aina ya maudhiko kwa ajili ya kurudi nyuma. Sisi ambao kwamba Uislamu umekuja, wengine tumeupokea kutoka kwa baba zetu, hata tunzaliwa tukajiona mashallah Waislamu, wengine tumesilimu kwa raha, hakuna alotuudhi baada ya kusilimu kwetu. Alafu tuje tuzungumzie masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ubaya, masahaba ambao kwamba wamejitolea an-nafsa wan-nafis, wametoa nafsi zao na wametoa kila ambacho kwamba ni cha ghali kwa wao kwa ajili ya hii dini. Kisha wewe ambaye kwamba ukizaliwa unzaliwa Muislamu, uje umzungumzie sahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umezaliwa katika hali ya raha, Uislamu umekuja ghaddan tariyan, umekuja safi, uko katika Uislamu aneemeka tu katika neema ya Uislamu, kisha uje uzungumze masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubaya. Mus'ab bin Umair baada ya kukatazwa akatolewa na nyumbani kwao, wa akhrajatuhu min bait, amemtoa nyumbani, nenda akatafute pahali pa kulala. Si wajua dini wewe, umetoka katika dini yetu, nenda tafuta sehemu ya kulala. Asema wakana min an'ami nasi aisha. Huyu Mus'ab bin Umair alikuwa katika hali ya raha, mzazi wake alikuwa ni tajiri, yani maisha ya starehe nyumbani kwa lugha ya sasa. Wewe unaishi katika maisha ya starehe nyumbani, kisha uambiwe toka, tafuta pa kulala, tafuta pa kula. Unajua yule mtoto ambaye kwamba alelewa kwa starehe huwa hajui shida, yaani hata ukimtoa leo hajui ataanza kutafuta kazi wapi, kwa sababu ashazoea kila kitu raha, chakula, kinywaji, hata kile kikombe pia huoshewa, sahani akaoshewa, nguo akafuliwa, hajawahi kushika hata bukta yake kufua. Alafu mtoto yule uombe, tafuta pa kwenda, ukasort maisha yako. Wadhania ni tishio aina gani ya ule mtoto kumfanya arudi nyuma kutokana na lile jambo alilofanya. Lakini Sayyidina Mus'ab bin Umair asema fatakhashafa jilduhu takhashufa alhayya, yani alipata misukosuko akawa ile ngozi yake ni yenye kukauka kama vile ngozi ya nyoka. Unaona ngozi ya nyoka inavyokuwa ngumu imekauka, na yeye ngozi yake ikawa vile imekauka kwa misukosuko ya maisha aliyopata baada ya kutoka katika maisha ya raha, na akawa ni mwenye kukubali kuishi katika maisha ya dhiki kwa ajili ya Uislamu. Wengi huuliza, na katika hadithi ama seerah kama hii tutapata majibu kama haya. Wengi huuliza akasema, mimi mathalan nimesilimu, wazazi wangu ni Wakristo. Akawa yule mtu aona shida, yani atakuja hapa msikitini mathalan ajieleze, mimi nimesilimu, nyumbani kwetu mzazi mama wote hawanitaki, nifanye nini? Kila suala lina jibu lake kwa namna na situation aliyokuwa yule mtu. Hatuwezi kutoa jibu mutlaq, lakini jibu ambalo kwamba litapata kila mtu na litamfit kila mtu ni kwamba lazima uwe utavumilia kwa ajili ya hii dini ambayo kwamba ulioichagua. Ujue kwamba man arada an-naima la budda an yaghrisa, mtu ambaye kwamba ataka maisha ya peponi, ataka kupata neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima aumie hapa, asumbuke hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia ni jela ya mu'min na ni pepo ya kafiri. Utaweza kuuliza vipi? Mbona katika Waislamu kuna Waislamu ambao kwamba ni matajiri waishi katika neema, na mbona katika makafiri kuna makafiri ambao kwamba waishi katika shida? Habib, Mtume asema dunia ni pepo ya mu'min, ni jela ya mu'min na ni pepo ya kafir. Dunia ni jela ya Muislamu na ni pepo ya kafiri. Vipi? Na tunaona kwamba kuna Waislamu ambao kwamba hawako kwenye jela, wako kwenye raha, maisha yao mazuri. Na tunaona kwamba makafiri wapo ambao kwamba maisha yao yenye dhiki. Nilipokuwa mdogo mimi nilikuwa nikihuzunika sana nikiona yani mfanyikazi ama mtu yoyote ambaye kwamba si Muislamu kisha ni hana maisha mazuri, nilikuwa nikisikitika sana. Unajua ukiwa mdogo imani yako huwa iko juu, si kama sasa. Mungu aturegeshe katika hali yetu nzuri. Nilikuwa nikisikitika, huyu sasa maisha ni mazito, yuko nyumbani atafuta kazi hapa duniani na hajasilimu, na inshallah Mungu asimjalie akifariki hivi kuna na adhabu itamsubiri, itakuwaje hali yake huyu? Sasa jibu la kwamba ni vipi dunia ni jela ya mu'min na ni pepo ya kafir ni kwamba yule mu'min ambaye kwamba ako kwenye starehe hapa Ambaye kwamba umeona katika maisha mazuri hapa ni tajiri, maisha yake mazuri, ile kwake yeye kulingana na ile neema atakuja kuipata peponi, yuko kwenye jela. Tupo pamoja. Ile tajiri unayemjua wewe mathalan ni Muislamu, ile neema aliyokuwa nayo hapa duniani kulingana na neema atakayokuja kuipata peponi na naimu aljanna, basi yuko kwenye jela. Na yule kafiri ambaye kwamba ako katika maisha magumu katika dunia hii, kulingana na moto ambao kwamba unaomsubiri, yuko katika pepo. Hapa sasa yuko katika pepo kwa sababu hayuko, hajachomwa, hakuna zile adhabu ambazo kwamba Mungu atuepushe nazo na aepushe kila ambaye kwamba alomjalia kupata neema ya Uislamu. Kwa hivyo fatakhashafa jildahu takhashufa alhayya, ngozi yake ikawa ni yenye kukauka kama vile ngozi ya nyoka ilivyokauka. Asema wakana Suhaib ibn Sinan ar-Rumi yu'adhabu hatta yafqida wa'yahu wala yadri ma yaqul, alikuwa akiadhibiwa mpaka awe atapoteza fahamu, awe hajui atasema nini. Ataadhibiwa. Suhaib huyu ni katika Rum, alikuwa katika adala ya Uislamu, katika neema ya Uislamu ilikuwa ni kwamba Mtume anasema la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa wala fadla liaswada ala ahmara wala liabyada ala ahmara illa bittaqwa. Hakuna ubora wa Mwarabu juu ya soko wa Mwarabu isipokuwa kwa ucha Mungu, na hakuna ubora wa mweupe juu ya mweusi ama wa mwekundu juu ya mweupe isipokuwa kwa takwa. Huyu Suhaib ibn Sinan ar-Rumi alikuwa ametoka katika maeneo ya Rum. Utapata Salman al-Farisi ametoka katika upande wa Furs. Utampata Bilal al-Habashi ametoka upande wa Habasha. Wote katika Uislamu walikuwa katika daraja moja. Anayemshinda mwenzake humshinda kwa uchaji Mungu. Saidna Umar radhiyallahu anhu wa ardah alikuwa akisema kwa Saidna Bilal, Abu Bakr sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Abu Bakr ni bwana wetu, wa a'taqa sayyidana, na amemwacha huru bwana wetu. Yani Umar Mkureshi, Mwarabu, wama ila dhalika, awe atafika daraja ya kusema Bilal ni bwana wetu, ni mkubwa wetu. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema walau ta'ammara alaikum abdun habashiyun fa alaikum bis-sam'i wat-ta'a. Lau atakuwa kiongozi wenu ni mja ambaye kwamba ni wa Habasha, basi nyinyi wajibu wenu juu yake yeye ni kumsikiliza na kumtii. Suhaib asema alikuwa akiadhibiwa mpaka apoteza fahamu, hajui anachosema ni kipi. Bilal, wakana Bilal maula Umayya ibn Khalaf al-Jumahi. Huu Bilal alikuwa ni maula Umayya. Nini maana maula? Maula maana yake ni yule mtumwa ambaye kwamba ameachwa huru. Yani ukiwachwa huru wewe ni maula wa yule mtumwa. Zaidun maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ameachwa huru na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ile wanaitwa mawali wale watu, wale watumwa wakiwachwa huru huitwa mawali. Kwa hivyo yule aliyomwacha huru ndo hunisibishwa kwake, hunisibishwa kwake kwa wingi, kwa sababu hajulikani yule mtumwa babake ni nani. Anasema huyu fakana Umayya, Umayya alikuwa akifanya nini? Umayya ibn Khalaf alikuwa akifanya nini? Kana yad'u fi unuqihi habla, alikuwa akiweka katika shingo ya Bilal kamba, akimfunga na kamba katika shingo yake. Thumma yusallimuhu ila sibyan, kisha akawapatia watoto, akampeleka kwa watoto. Yatufuna bihi fi jibali Makkah, wakawa wale watoto watamshika Bilal kamba. Unajua vile mbuzi hushikwa kamba akazungushwa, wakamshika Saidina Bilal radhiallahu anhu arda kamba, wakawa watamzungusha katika majabali ya Makkah. Yatufuna bihi fi jibali Makkah wayajurunahu hatta kana alhablu yuathiru fi unuqihi, wakawa wanamvuta wanamvuruta mpaka ikawa ile kamba humwathiri katika shingo yake. Biabi huwa wa ummi Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu wa ardah. Wa huwa yaqul, na yeye Sayyidina Bilal alikuwa akisema ahadun ahad, ahadun ahad, ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika. Ahadun ahad. Wa kana Umayya yashudduhu shaddan thumma yadribuhu bil asa, alikuwa Umayya akimvuta kwa nguvu kwa ile shingo, ile kamba, kisha akimpiga na fimbo. Wayuljiuhu ila aljulusi fi harri shams, akawa humtukua akamketisha katika jua, yani ukali wa jua. Unajua ukiwa katika dhahira, waliokwenda Maka wajua lile jua la Maka lilivyo saizi.
Na wakati huo sasa upime. Asema humweka katika jua, kama kana yukrihu ala aljuu, alikuwa akimlazimisha kuwa na njaa. Wa ashaddu min dhalika kullihi, juu ya yote hayo alikuwa akifanya nini? Alikuwa akimtoa, kana yukhrijuhu idha hamiyat adh-dhahira, jua la saa 6 lile likiwa kali, idha hamiyat adh-dhahira, jua likiwa kali kabisa, akimtoa. Fayatrahuhu ala dhahrihi fi ramda, akawa atamwangusha, akawa akamlaza fi ramda fi bathaa Makka, katika kawanda la Makka, amweke chini Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu arda katika bathaa Makka. Thumma ya'muru bis-sakhrati al-'azima, kisha amrishe aletewe jiwe kubwa amwekee juu yake, fatudau ala sadri. Ndugu yangu, muulize yoyote alikwenda akaruzukiwa kwenda Makka, aweza kutembea mguu chuma? Aweza kutembea? Maanake ile saa hii kwa hali tuliyoko saa hii, pamoja na zile tiles zilizokuwa haram zikawa zaleta ubaridi kwa chini na kila aina ya namna ya kuweza kuwastarehesha mahujaji, bado mahujaji wanakula ngumu, wanapata shida. Jua la haram laweza kufika 60 degrees, wewe uko katika jua. Alafu hawezi mwanadamu sahihi akawa atembea mguu chuma. Vipi Sayyidina Bilal awe atawekwa kwenye kawanda kama lile, alazwe mgongo wake, awekewe na jiwe juu yake ili asiweze kutingishika? Wajua lile jua, ule mguu ukiwa umechoma ukainua, at least ni sahali, ukaweka tena, ukiwekewa maji ya moto, ukiweka mguu kisha ukatoa, ukiweka ukatoa, mpaka ule mguu huzoea, ama yale maji yakapona, yakapona. Na kadhalika mtu akipata hali kama hiyo. Lakini wewe umewekwa, hakuna namna ya kuondoka pale, umewekewa na jiwe juu yake. Asema fatudau ala sadri thumma yaqulu la wallahi la tazalu hakadha hatta tamuta au takfura bi Muhammad. Aambia Bilal, tutakuacha katika hali hii mpaka ufe ama ukufuru bi Muhammad, ama umwache Muhammad na dini yake. Wata'budu Lata wal Uzza, umwabudu Lat na Uzza. Fayaqul wa huwa fi dhalika, akawa anasema jibu lake sahali, ahadun ahad, ahadun ahad, mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala ni peke yake, hana mshirika. Peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, hana mshirika. Wayaqulu law a'lamu kalimatan hiya aghyadhu lakum minha laqultuha, lau ningelikuwa najua kuna jina ama kuna neno ambalo kwamba litawaudhi zaidi kuliko neno langu kusema ahadun ahad, ningalisema. Lakini hapa haparudi mtu nyuma, hakuna kurudi nyuma. Mimi na wewe tumpata misukosuko gani katika dawa? Mimi na wewe tumpata misukosuko gani katika dini? Umekatazwa nini? Umeudhiwa wapi? Uliwahi kuumia wewe njiani ukiwa watembea waenda kutoa dawa? Uliwahi gari yako ikakuharibu? Manake mashallah maduati sisi sasa twende bila gari tena, gari lazima iwe private, yani matatu urongo, itakuwa ni mtihani mpaka uandae gari iwe ni private car, twende pamoja, na ikiharibika basi tutawacha wale wengine watengeze, mimi sitaigusa ile gari. Mimi kazi yangu bwana ni kuja msikitini nizungumze qala Allah wa qala Rasul, hizo zingine tafshani tabu tabu si zangu. Ha? Na hii si kwa maduati peke yake, kwa kila Muislamu. Umepata shida gani wewe katika Uislamu? Uliumizwa wapi wewe? Kidogo tu kukitoka serikali akisema kitu fulani wamekatazwa Waislamu, sisi kwetu ni shida kubwa. Vipi watu walipokuwa wamepitia katika kuinua dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asema wamarra bihi Abu Bakar, Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu akapita pale akamwona katika hali kama ile, akamnunua. Fashtarahu bighulamin aswad wa qila bi sab'i awaqin au bi khamsin min alfidda, akamnunua Saidina Bilal radhiallahu anhu kwa kiwango cha mali cha fedha, wengine wasema ni fedha 7 wama ila dhalika. Akamnunua kwa kiwango fulani cha mali, kisha akamwacha huru. Katika wengine ambao kwamba waliudhika na waliudhiwa katika dini yetu ya Uislamu ni Ammar ibn Yasir pamoja na familia yake. Asema wakana Ammar ibn Yasir maula li Bani Makhzum, aslama huwa wa abuhu wa ummuhu, amesilimu yeye babake na mamake. Fakana almushrikuna, wakawa makafiri, wa ala ra'sihim Abu Jahl, kwa sababu Abu Jahl min Bani Makhzum, yukhrijunahum ila al-abtah, wakawa wanamtoa yule Ammar na familia yake na babake na mamake, wakimtoa katika kawanda la Makka. Idha hamiyat ar-ramda, Pindi jua liko kati na kati limewaka kabisa. Fayuadhibunahum biharriha, wakawa wanamwadhibu katika jua kama lile. Wewe waadhibiwa, babako waadhibiwa, mama. Wajua kuna mara nyingine ukiadhibiwa wewe peke yako ni sawa, yani mimi nitavumilia, haina shida, lakini waonesha babako pale yaudhiwa, waonesha mamako pale yaudhiwa, waangalia kwa macho, waangalia kwa macho babako na mamako na vipenzi vyako wakiudhiwa, wanachapwa, wamewekwa katika hali ambayo kwamba ni ya kusikitisha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama kumpoza Sayyidina Ammar ibn Yasir na familia yake, akapita sehemu kama ile akamwambia, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, kuweni na subra enyi familia ya Yasir, hakika mauidi yenu, mkutano wenu, sehemu mtakutana ni peponi. Hii ndio ambayo kwamba imewafanya Sayyidina Yasir na Ammar ibn Yasir na babake na mamake waweze kuvumilia adhabu kama ile ambayo kwamba walikuwa wamepatiwa. Sabran ala Yasir fa inna mau'idakum aljanna. Pepo yao wameinunua, pepo yao wameinunua na wametoa chaghali kwa ajili ya kuipata pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala inna sil'ata Allahi hiya alghaliya, hakika bidhaa ya Mola subhanahu wa ta'ala ndio ilikuwa ghali. Ananunua pepo. Ammar ibn Yasir na babake na mamake wakawa wanavumilia kila aina ya adhabu kwa ajili ya kuipata pepo ambayo kwamba wameahidiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tumejitolea lipi tuweze kupata pepo ya Mola subhanahu wa ta'ala? Kuamka saa hii alfajiri ni kazi, ndugu yangu. Maji baridi, kutawadhi kuswali alfajiri wakati maji baridi ni nzito sana. Watu wamewekwa kwenye batha Maka, wamewekwa kwenye kawanda la Maka, wakaadhibiwa kwa ajili ya pepo. Mimi na wewe kutawadhi kwa ajili ya kuswali rakaa mbili za fajri kwa ajili ya pepo tunaona nyingi sana. Ya Rabbi, ngoja kidogo nitaswali baadaye. Mimi nitaswali lakini baadaye. Umenunua, umetoa lipi ili wewe kesho uende uombe Mola, mimi nataka pepo, nastahiki pepo. Asema famata Yasir, Yasir akafa, babake Ammar, katika adhabu kama ile. Wata'ana Abu Jahl Sumayyata fi qalbiha biharbatin famatat. Abu Jahl hakutosheka na kufariki Yasir awe atamwacha mamake mke wake, na akatukua tuitaje mkuki, akachukua mkuki akaenda kwenye moyo wa Sayyidatina Sumayya radhiallahu anha wa ardaha, akawa ni mwenye kumdunga na ule mkuki katika moyo wake Sumayya radhiallahu anha wa ardaha. Yani ilikuwa kuna namna nyingi za kumuua yule mwanamke katika Uislamu. Alikuwa yaweza kumchinja akafa, aweza kumdunga kisu akafa, lakini ameamua atukue njia iliyokuwa mbaya zaidi, achukue mkuki amdunge katika moyo wake ili afariki. Na Ammar watazama hali yote ile. Ammar ibn Yasir anatazama hali yote ile. Ndio Sayyidatina Sumayya akaitwa ndo awwalu shahidatin fil Islam, shahid wa kike wa kwanza katika Uislamu ni Sumayya mamake Ammar ibn Yasir radhiyallahu anha wa ardaha. Famatat wa hiya awwalu shahidatin fil Islam. Asema na alikuwa ni mkongwe, ni mama mkubwa dhaifu, lakini hayakumtosha yote, pamoja na kwamba na adhabu kala aliopewa, akawa ni mwenye kuuliwa kwa hali kama ile ambayo kwamba yenye kusikitisha. Kisha wakawa wanakwenda kwa Ammar, yani kwanza wamemwadhibu kwa kumuua babake, kisha wakamwadhibu kwa kumdunga mamake mpaka kufariki. Sasa wakarudi tena kwake yeye Ammar ibn Yasir. Takhayal ndugu yangu, ni shida aina gani amepitia huyo Ammar ili kubakia Uislamu wake na kubaki katika Uislamu. Mimi na wewe ndugu yangu, unajua tukighuriwa kidogo, sio hata kuadhibiwa, kughuriwa na vijipeni vidogo tu, mataa dunia. Baba ndugu yangu, ni wangapi wanakwenda Amerika wakawacha dini wakawa ni Wakristo kwa ajili ya pesa? Ni wangapi wamekwenda ni Europa ama wakaenda kokote wakaacha dini yao kwa ajili ya pesa? Wacha kuacha dini yako. Ni wangapi tunaacha mabadi, principles za dini yetu kwa ajili ya pesa?
Mi bwana ni tajiri, mke wangu hafai atembee na jilbab jilbab na maninja ninja, wacha kidogo avae kile kihijabu kidogo cha tosha, at least ile level yetu iwe itakuwa, yani wewe manake ni kama utapungukiwa yule mtoto, yule mke wako akivaa Kiislamu na namna inayotakikana. Tuacha mabadi zetu kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya mataa dunia. Sayyidina Ammar ibn Yasir hakuacha dini yake baada ya kuuliwa babake na baada ya kudungwa mamake, akawa yeye ndo anaoneshwa adhabu zaidi. Asema mpaka mwisho wakawa wanamtia katika maji, unawekewa birika la maji, unazamishwa kichwa chako ndani ili ukate pumzi. Ukubali tu wewe kutoka katika Uislamu. Neno moja tu, ukfur bi Muhammad, achana na Muhammad, rudi katika Uislamu, katika dini yetu. Waqalu lahu la natrukuka hatta tasubba Muhammad au taqula fi Lati wal Uzza khaira. Wakawa wanamwambia hatukuachi mpaka umtukane Muhammad au useme jambo la kheri kuhusu Lat wa Uzza. Lat wa Uzza ndio masanamu wao ambao kwamba wakiwaabudu. Mwisho Sayyidina Ammar ibn Yasir baada ya adhabu kali aliyoipata akatamkwa, akatoa maneno ya kusema mazuri kuhusu Lat wa Uzza na kusema asiokuwa mazuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali ya ikrah, kwa hali ya kulazimishwa, haikuwa ni maneno yenye kutoka kwenye moyo wake. Alipoondoka pale akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hali yako yualia, alikuwa yualia kwamba ameweza kusarenda mwisho wa baada ya adhabu kali aliyopata, akatamkwa na yale maneno, pamoja na kwamba moyo wake bado hayakuwa ni yenye kukubali yale maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukishiwa wahi akasema, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biiman. Illa man ukriha, yule ambaye kwamba atakuwa amelazimishwa, amefanya jambo kwa sababu ni lazima kufanya, hakulifanya jambo kwa ajili ya kwamba limetoka kwenye moyo wake, basi atakuwa ni mwenye kusamehewa, atakuwa ni mwenye kusema. Waweza kusema sasa, yani Ammar ibn Yasir amesarenda, bora umeona ile adhabu aliyoipata yeye kupitia kwake yeye na mamake na babake, lau wewe uletewe kwenye taswira kama ile utafanya nini? Ndugu yangu, hata ukaamba ufanye chochote kile ambacho unafanya ungekifanya hata kabla babako na mamako hawajaudhiwa na kusumbuliwa. Asema wakana Abu Fukaiha, huyu mwingine aitwa Abu Fukaiha, jina lake aitwa Aflah, kana min al-Uzd fakanu yukhrijunahu nisfa an-nahari, alikuwa akitolewa pia yeye katika katikati ya mchana wakati wa jua liko kali. Wa fi rijlaihi qaidun min hadid, akawa amefungwa katika miguu yake chain ya chuma. Fayujarridunahu min athiyab, wakawa watamvua nguo zake zote. Wayubatihunahu fi ramda, wakawa watamtupa katika kawanda ambalo kwamba linajua kali likichoma. Thumma yadauna ala dhahrihi sakhratan hatta la yataharrak, wakawa pia wanaweka juu yake jiwe ili asiweze kutembea. Akawa fakana yabqa kadhalika hatta la yaqi, akawa atabaki katika hali hiyo mpaka akapotea, akawa ni mwenye kupoteza fahamu, asitambue lililoko mbele yake ni nini. Falam yazal yu'adhabu kadhalika hatta hajara ila al-Habasha, akawa katika hali ile ya adhabu mpaka wakati wa kufanya hijra kuenda Habasha. Na kwa riwaya nyingine ni kwamba wakanu maratan qad rabatu rijlahu bihablin, wakati mmoja Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu alikuja akamuona katika hali kama ile kwamba amefungwa miguu yake akipelekwa akiburutwa na kamba kama ile mpaka katika kawanda la Makka. Akaja akawa ni mwenye kumnunua na kuwacha huru, kumwacha huru hapo kwa hapo. Hii ndio kazi ya Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu arda. Na katika dini yetu hii kila mmoja hucheza role yake, kila mmoja hucheza pati yake. Yeye alikuwa uwezo mkubwa anaoweza ni kwenda kumnunua mtu na kumwacha huru. Na kumnunua mtumwa, shekhe, si mchezo. Ilikuwa ni pesa nyingi sana. Kununua mtumwa ilikuwa ni pesa nyingi sana. Hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa na mtumwa isipokuwa ni mtu tajiri. Wewe leo ununue kile jambo ambalo kwamba ni ghali sana, kisha uje umwache huru kwa pale kwa pale. Kwa lugha sasa, wewe umenunua jumba la kifahari kisha ukaja ukaliwacha ukampatia mtu sadaka, achukua. Nadhani jambo hafifu. Isiwe ni mtu mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, wote kina Suhaib, Bilal, Abu Fukaiha, masahaba wote wakubwa hawa walikuwa ni yeye akimnunua akimwacha huru, akimnunua akimwacha huru, radhiallahu anhu wa arda.
Hayo ndo aliotoa kwa ajili ya Uislamu. Wewe umetoa nini mpaka uweze kumzungumza Saidina Abubakar kwa ubaya? Wewe umejitolea nini mpaka uweze kumzungumza Saidina Abubakar radhiallahu anhu wardah kwa ubaya? Asema wakana Khabbab ibn al-Arat, huyu mwingine Khabbab ibn al-Arat, maula li ummi Anmar binti Sibaa al-Khuzai, kana haddadan. Huyu alikuwa ni mfua vyuma, alikuwa kazi yake ni kufanyaje? Kufua vyuma. Mnawaitaje kwa kizungu? Ha? Blacksmith. Kazi yake yeye ni kuchukua chuma na kufua. Falamma aslama, aliposilimu, adhabatuhu maulatuhu binnar, yule ambaye kwamba ni msimamizi wake akawa ni mwenye kumwadhibu na moto. Kana tati, angalia adhabu anavyoisifu. Kana tati bilhadida, alikuwa akija na chuma almuhamma, chuma ambacho kwamba kimetiwa kwenye moto, kikatiwa kwenye moto, kikashika moto vizuri. Fatajaluha ala dhahrihi au rasihi. Ndugu yangu, wewe gusa tu moto hivi, wengine kuzima mshumaa ni kazi. Wewe nenda kaguse moto, kajaribu kugusa lile kala moto likianguka kwenye ni carpet na tabu, maanake sisi kulirejesha pale. Asema alikuwa akichukua chuma akitia kwenye moto, kisha akitoa akiweka kwenye mgongo wa Khabbab ibn al-Arat, au akiweka kwenye kichwa cha Khabbab ibn al-Arat. Sijui waweza kutasawara adhabu kama hii. Tukua chuma kitie kwenye moto, kishike moto vizuri, kisha aweke kwenye kichwa chake Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu wa arda, liyakfura bi Muhammad. Jambo linalotaka wao ni kwamba akufuru tu. Falam yakun yaziduhu dhalika illa imanan wa taslima, ilikuwa ile adhabu haimzidishi yeye isipokuwa imani na taslim, na kumsalimisha jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. وكان المشركون أيضا يعذبونه فيلوون عنقه ويجلبون شعره وقد ألقوه على النار ثم سحبوه عليها فما أطفأها إلا ودك ظهره. Walikuwa washirikia wakimchukua, wakimgeuza shingo yake, wakimburuta, wakishika nywele zake, wakiziburuta, wakimuingiza ndani ya moto. Yani adhabu ya moto waipata hapa, hapa duniani, yani aingizwe ndani ya moto, atolewa kwa ajili ya neno moja tu, ukfur bi Muhammad, kufuru tu, toka katika Uislamu. Ndio tujue Uislamu tumeupata vipi sisi. Yani wazee wetu wamepokea Uislamu namna gani, na sisi twauuza Uislamu namna gani, na sisi twaudhalilisha Uislamu namna gani? Kwa sababu ule Uislamu unaonekana kwako wewe kutoka na yule ambaye kwamba ni si Muislamu, ndio picha yake yeye, ana snap pale tu, anaona ile kwake yeye ile ndio Uislamu. Kwa hivyo wewe ukiutoa Uislamu kwa picha mbaya, wewe ndio umeibisha Uislamu, ambapo kwamba kulikuwa na watu wamefanya juhudi wakavumilia adhabu kwa ajili ya Uislamu uonekane kwa sura nzuri. Mimi na wewe leo tuudhalilisha Uislamu, tuutweza Uislamu, tunkaa tukizungumza tukishindana malumbano katika mambo ambayo kwamba si asasi. Huyu amkufurishe huyu, huyu ambadiishe huyu, masaili ambayo kwamba si ya msingi. Tukaa tujadiliana, tukitoana katika Uislamu, tukitiana katika bid'a, tukituhumiana katika shirk, kwa mambo ambayo kwamba ni furuu din, ambapo kwamba watu wamekaa vijijini, watu wamekaa mashambani, haijawafikia risala ya Uislamu. Tunakaa hapa sisi mashallah sote Waislamu, hii ni bid'a, hii ni shirki, hii ni hivi. Mzuri kutoa fatwa wewe, lakini ukiuliza yule ansilimisha wangapi, amefanya juhudi gani katika dawa, ndio utajua habari zake. Kweli ni mtu dai mlinganifu, ama ni mtu ambaye kwamba sahibu hawa wa bid'a, ni mtu ambaye kwamba ni sahibu hawa wa bid'a. Asema wakanat Zinira, huyu naye ni mwanamke. Wanaume na wanawake wote walipata adhabu katika kubaki katika Uislamu wake. Asema Zinira huyu alikuwa ni kijakazi cha Kiromo, qad aslamat, amesilimu, fa'udhibat, akaadhibiwa, wa usibat fi basariha hatta amiyat. Huyu ya ajabu ni kwamba ameadhibiwa mpaka akakosa macho yake, akawa ni kipofu kwa adhabu aliyoipata, mpaka akawa kipofu. Faqila laha, akaambiwa sasa, ona sasa, asabatki al-uzza allata wal-uzza, ona Hii ndio yani msiba wa Lat wa Uzza, yani mnahitaji alokufanya hivi wewe kipofu ni waungu wetu Lat wal Uzza, kwa sababu umewakhalifu, umewacha dini yao. Kwa sababu umewacha dini ya Lat na Uzza umekuwa kipofu. Akasema la, la wallahi ma asabatni, la wallahi hawakunipata na lolote, wala hawanufaishi wala hawadhuru, hakuna chochote wanachoweza kukifanya. Akasema wa hadha min Allah, na kuwa kwangu kipofu ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inshaa kashafa, na Mola akitaka ataondoa, atarejeshea macho yangu. Fa asbahat min alghadi, akarudi asubuhi, waqad radda Allahu basaraha, akiwa Mungu subhanahu wa ta'ala amemrejeshea macho yake yaona. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya imani yake. Unajua wakati uadhibiwe upatwe na shida kisha uambiwe ni kwa sababu ya hivi. Maana sisi msahi mpaka kwa uchawi na kwa majini twaenda na waganga tu, wengi Waislamu twaenda kisha wewe ukosa mtoto kwa sababu kumsikiza yule mchawi. Lao ungefanya vile alikwambia ungekuwa ushapata mtoto kitambo. Mwanza wasiwasi, inawezekana kweli yule mama yule maneno yake ni ya kweli, acha nifanye tu. Weka tu nazi chini ya kitanda, sijui weka fanya, utapata tu. Sikize tu, unajua hujui maana yake miaka mingi haya hujui, ushadhufika tayari, ushakubali yani. Lakini huyu hakukubali, asema hadha wallahi min Allah, hii ni kutoka kwa Mungu. Wa insha kashafa, na yeye akitaka ataondoa, kwa sababu yeye ndo anaye control dunia nzima hii, na yeye ndo anaendesha kila kitu katika dunia kama hii. Akitaka kun fayakun, moja kwa moja. Akarudi mchana, asubuhi tayari ana macho yake yaona. Makufara wakasemaje? Hadha ba'dhu min sihri Muhammad, yani hadha ba'dhu sihri Muhammad, hii ni baadhi ya uchawi wa Muhammad. Sasa kwa uchawi kwa Muhammad, sasa wamerudi kwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema wa aslamat Ummu Ubais, huyu mwanamke mwingine amesilimu. Wakawa fakana yuadhibuha almushrikuna, wakawa mushrikina wanamwadhibu. Wakana min ashaddi, wakawa na akawa anayemwadhibu zaidi ni Al-Aswad ibn Abdi Yaghuth. Al-Aswad ni katika washirikina wakubwa, Al-Aswad ibn Abdi Yaghuth. Wakana min ashaddi a'da'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa min mustahzi'ina bih. Yaghuth ni katika masanamu wakubwa walikuwa wakati wa washirikina, hasatan mwanzo mwanzo wa kuingia kuabudu masanamu katika Makka, kulikuwa na Yauq na Yaghuth na Nasra. Hao wote walikuwa ni majina ya masanamu ambao kwamba walikuwa wakiabudiwa katika zama hizo. Wa aslamat jariyatu Umar, na kijakazi cha Umar ibn Muammil pia amesilimu. Fakana Umar ibn al-Khattab yu'adhibuha, Sayyidina Umar ibn al-Khattab kabla hajasilimu akawa ni mwenye kumwadhibu yule jaria. Fakana yadribuha hatta yaftura thumma yad'aha, akawa humchapa na kumpiga mpaka akachoka kisha akamwacha. Wayaqulu, akasema wallahi ma ad'uka illa saama, sijakuacha wewe isipokuwa ni kwa sababu nimechoka tu kukuchapa ndio nimekuacha kukuchapa. Fataqulu kadhalika yaf'alu bika rabbuka. Ni wengi ambao kwamba walikuwa wakiadhibiwa. Mmoja wao katika majawari An-Nahdiya wa ibnataha, wana katika mitumwa ni Amir ibn Fuhaira, kana yuadhabu hatta yafqida wa'yahu. Wote hawa walikuwa wakiadhibiwa mpaka wakikosa fahamu. Washtara Abu Bakr radhiyallahu anhu al-imaa wal-abida wa radhiyallahu anhum wa anhunna ajma'in fa'ataqahum jami'an. Sayyidina Abu Bakr alikuwa akinunua wale mitumwa na vijakazi, akawa akiwaacha huru mmoja baada ya mwingine. Waqad atabahu fi dhalika abu, babake akawa ni mwenye kulalamikia akimwambia Abu Quhafa babake, ambia araka ta'tiqu riqaban dhi'afa, na kuona waacha huru shingo ambazo kwamba ni dhaifu, yani waacha huru watu ambao kwamba ni madhaifu. Falau a'taqta rijalan jaldan lamana'uka, lau ungelikuwa waacha huru watu ambao kwamba wenye nguvu wenye nasaba, wangekuwa ni wenye kukusaidia ukipatwa na shida. Yani ampatia hisabu za kidunia hizi za 1 + 1 hizi. Waacha huru sadaka umempatia yule, leo ungekumpatia yule yule kesho angekusaidia. Leo maana siku hizi sadaka pia angalia mnampatia, angalia mtu stage yake aweza kuwa kuna haja mimi zingine sadaka zingine hatuzitoi kwa lillahi yani.
Utampa mtu sadaka, wataka kesho aje, ukimtuma at least akusikize. Akikuona waingia msikitini at least aje akusalimie. Hataki akupita hivi. Na siku akikupita hivi, huwa hastahiki kupewa sadaka. Jeuri. Shekhe, umeitoa kwa ajili ya Mungu ama kwa ajili yako wewe? Uridi manufaa ya kurudie wewe ama manufaa umetoa ni kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalisan liwajhi alkarim. Ni malengo gani wewe ulipotoa watoa sadaka, umetoa kwa ajili ya nini? Sayyidatina Aisha alikuwa akichukua ile dinara atakuitoa sadaka, aisafishe, aipake na manukato, kisha aende ampatie yule maskini. Kwa sababu akiulizwa kwa nini, asema kwa sababu mimi najua nampatia Mungu. Yule ni wia, ni chombo kimepokea, lakini hakika mimi simpi yeye, nampatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habil na Qabil, kwa nini yule ambaye kwamba Habil wake amepokewa qurbani wake, sadaka yake imechukuliwa na Mola, ya yule mwingine haikuchukuliwa? Kwa sababu Habil alitafuta mbuzi mnono mzuri ambaye kwamba atampeleka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu akatafuta kijibuzi kilo kufa hakina namna, ndio akakipeleka. Ma tuqaddimuhu tuqaddimuhu lillah, kile unachokitoa wakitoa kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulipokuwa wachinja mbuzi wako wa udhiya, tafuta mbuzi mnono mzuri ambaye kwamba utamtoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. So atafuta kibuzi kidogo wewe basi tu umsikie wewe pia, kwa kina fulani pia kunchinjwa, maana yake mpaka kujulikane pia kwa kina fulani kunchinjwa. Asema Sayyidina Abubakar akamjibu babake, maana siku hizi hata mtu anayetoa khairi, anayefanya khairi daiman hupata mtu wa kumghuri kumwambia kwa nini wafanya lile jambo. Utapata mtu anatoa sadaka, jenga msikiti, atakuja mtu mwingine atamwambia, zile pesa wallahi ungelitoa katika kujenga mathalan hospitali, zile pesa ungekuwa umempatia maskini asome shule, ungekuwa umemlipia fulani. Shekhe yeye kafanya huko, kafanya hili na wewe fanya hilo. Yeye kajenga madrasa, wewe mpeleke yatima shule. Lakini bana pale hata hakuhitajiki kama alikuwa madrasa pale. Kuna watu kazi yao wao ni kuzuia kheri, yani wao hawafanyi kheri, na anayefanya kheri huja humshawishi akamwingia kwenye fikra akamwambia amtoe katika kheri kwa ndani yake. Akaja yule babake Abu Bakar, Abu Quhafa aitwa, akaja akamwambia mwanawe, ungekuwa watu ambao kwamba wenye nguvu wangekusaidia. Akawa Saidina Abubakar radhiallahu anhu arda amwambia, inni uridu wajha Allah, mimi nikitoa natoa kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala, simwache huru yule maskini yule mtumwa ili kesho aje anisaidie mimi, la, mimi namwacha huru kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Faanzala Allahu Qur'anan madaha fihi Aba Bakr wa dhamma a'daah. Mola subhanahu wa ta'ala akateremsha Qur'ani ambayo kwamba anamsifu ndani yake Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu arda, na akiwa sema kwa ubaya wale maadui wa Uislamu, akisema Mola subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Layl, faandhartukum naran taladda la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla. Mola subhanahu wa ta'ala asema kwamba na nimewaonya nyinyi moto ambao kwamba ni wenye kuwaka, la yaslaha illa al-ashqa, hatoungua na hatochomwa na moto kama ule isipokuwa yule aliyopotea, alladhi kadhaba wa tawalla, yule ambaye kwamba amemkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaenda, na anayekusudiwa katika maneno kama haya ni Umayya ibn Khalaf na wenzake, a'da'ullah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mola akaendelea akasema, wasayujannabuha al-atqa, ule moto ataepushwa nao, huo moto ataepushwa nao yule mchaji Mungu zaidi, al-atqa. Angalia Mola subhanahu wa ta'ala alipomsifu Saidina Abubakar, hakusema attaqi, hakusema ataepushwa nao yule mcha Mungu, yule mchaji Mungu zaidi. Wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, yule ambaye kwamba atoa mali yake, akitoa sadaka, akigawanya mali yake. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, na hakuna mtu katika hao ambao kwamba anawapatia ambaye kwamba asubiri kutoka kwao malipo, kutokana na neema anawapatia asubiri kwa mtu malipo, illa ibtighaa wajhi rabbih al'a, isipokuwa kutaraji na kutaka kwa ajili ya Mola subhanahu wa ta'ala, atoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sawfa yarda, Mola asema na wallahi ataridhia. Ile lamu katika wala sawfa inaitwa lamul qasam, lamul qasam, lam ya kiapo.
Wala saufa yarda, ay wallahi saufa yarda, wallahi saufa yarda, yani ni ahadi Mola achukua kwamba wallahi nitamridhisha Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu arda, kwa sababu amefanya anayoyafanya kwa ajili yangu mimi subhanahu wa ta'ala. Ashapata ridha. Wewe ukae uhangaike kusema Saidina Bakar hana radhi, Saidina Bakar ni hivi, Saidina Bakar ashapata kutoka kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Wewe una nini? Mkao mzungumza Saidina Bakar, wewe una nini? Unajua ni hatari kubwa kuzungumza masahaba radhiallahu anhu arda, hasatan Saidina Bakar radhiallahu anhu arda. Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuna siku alitoka amekasirika, akaja mpaka kwa masahaba. Walikuwa masahaba wazungumza na Saidina Bakar, walikuwa kuna mvutano fulani. Mtume akaja mpaka pale akamwambia, utrukuli Abu Bakar, niatiani mimi Abu Bakar, haiwahusu chochote kinachotoka kwa Abu Bakar hakiwahusu, niachieni mimi. Mtume awaambia masahaba wamwatie yeye Abu Bakar. Mimi na wewe tumketi katika dunia hii, hatujui Uislamu wetu, hatujui amali zetu, hatujui tuingia peponi, hatujui tuna radhi, tuna laana, hatujui. Tunkaa tuzungumza kwa Saidina Abubakar radhiallahu anhu arda. Tunaambia utrukuli Abu Bakar, niachieni mimi Abu Bakar, haiwahusu. Sijui amfanyaje, haikuhusu. Mtume ashakwambia haikuhusu, wataka nini? Ni kipi kinachokufanya wewe uweze kumzungumza Saidina Abubakar radhiallahu anhu wa arda? Wala saufa yarda. Tumesema niachieni, huyu ameniamini mimi pindi nyinyi mlisamini mrongo. Katika watu wa kwanza kuamini Saidina Abubakar radhiallahu anhu wa arda. Kwa hivyo utrukuli Abu Bakar. Tumesema niachieni, mwachieni Abu Bakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashapata radhi za Mola subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tuna nini? Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, Mola ashawaahidi kwamba atawapatia mema. Tutafute sisi, tutafute zile ridhaa, sio tukae tukihangaika huyu anayo ama hana. Tafuta wewe yako radhi zako, wewe umeshapata radhi za Allah. Kwa sababu leo kila mmoja angeshughulika na hali yake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala, asingelipata muda wa kumzungumza fulani aliyekuwa katika zama zake, kando na kuzungumza masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Maana sisi hata awacha kuzungumza mtu anayeswali na wewe, usingepata muda wa kumzungumza yule. Leo ungekuwa wewe watizama hali yako, mimi nimeswali, swala yangu imetakabaliwa, khushu yangu ilikuwa vipi, saumu zangu. Twajijua, kila mmoja ajijua. Ukiingia Allahu Akbar, hesabu zote zaja pale. Wewe kama umepoteza kitu, basi ingia uswali rakaa mbili tu. Ingia kwamba Mungu mwenyewe kanikumbusha, Mungu mwenyewe kanikumbusha, mafikra yako ilikuwa iko mbali. Wala saufa yarda, na utaridhia. Tumemwambia Allah subhanahu wa ta'ala, anambia Saidina Abubakar radhiallahu anhu arda. Na yeye mwenyewe Saidina Abubakar aliudhiwa, akamchukua Naufal ibn Khuwailid, alimchukua Saidina Abubakar na akamchukua pamoja na yeye Talha ibn Ubaidillah, akawa ni mwenye kuwafunga wao wawili katika kamba moja ili awazuie wasiswali, liyamna'huma an sala wa an ad-din. Falam yujiba, hawakuwa ni wenye kukubali wala kumjibu. Falam yaru'ahu illa wahuma mutlaqani yusalliyani, mpaka akawa ni mwenye kuwaacha, wakawa ni wenye kuendelea na ibada zao. Kwa ufupi ni kwamba masahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina wote, kila mmoja kwa kadri yake aliudhiwa, alipewa aina ya adhabu, mpaka yule sahabi Jarir radhiallahu anhu, kama si Khabbab ibn al-Arad, alipokuwa yuko Makka ameshikwa, ametekwa nyara, akawa yuadhibiwa pale Makka, akidungwa, akifanya kila aina ya adhabu. Kisha wakamwambia wale Makureshi, kaifa anta law kana makanaka Muhammad huna, waonaje leo ingekuwa hapa sehemu yako sasa, hapa wewe Muhammad, tumemweka Muhammad, wewe tukakuacha huru. Yani unajua kwa siku, yani kwa lugha sasa, wewe ukishikwa na mfanyakazi mkubwa wako alafu ukaambiwa waonaje tukuache huru, umlete mkubwa wako, sio umlete mkubwa wako, tupatie siri tu kuhusu mkubwa wako. Tutatoa siri zote, tutatoa siri zote, muhimu mimi nitoke salama. Lakini Saidina Abubakar, Saidina Khabbab akaambia, siridhiki Mtume Muhammad pale pale yeye alipo Madina, wa huwa bil Madina, apatwe kudungwa na mwiba tu. Unajua mwiba tu ukawa ni mwenye kumdunga Mtume, sitaridhika pale yeye alipo, wacha kutukuliwa kuletwa hapa kuadhibiwa kila aina ya adhabu. Walikuwa wamejitolea kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama, ndipo wakapata radhiyallahu anhum wa ardah, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Unajua ile radhiyallahu anhum haikuja rahisi.
Mungu kuwa radhi na wao haikuja sahali hivi tu, ukainuka kusali alfajiri, ukaswali dhuhuri, ukaswali bas, mashallah, kesho ukifariki alfulan radhiallahu anhu, radhiallahu anhu ايش mujahada walitoa. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, law anfaqa ahadukum mithla dhahabin Uhud, mithla Uhudin dhahaban ma balaghat muddahu wala nasifa. Mtume asema lau mmoja wenu angelitoa dhahabu kwa kadri ya Jabal Uhud. Unajua Jabal la Uhud, jabali ambalo kwamba limezunguka Madina, Jabal Uhud, jabali kubwa sana. Lau mmoja wenu atatoa dhahabu kwa kiwango cha jabali hilo, basi asingefika kadri ya sahaba mmoja katika sahaba za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Sahaba mmoja tena asingefika hata mud ya yule sahaba, wala asingefika kibaba wala nusu ya kibaba ya yule sahaba. Wadhani amepata manzila kama haya kwa sahali? La, wametoa, wameudhiwa, wamepata misukosuko kwa ajili ya kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mimi na wewe Muislamu tunataka tuwe na vision kubwa, tuwe na muono mkubwa kuhusiana na dini yetu hii. Mambo madogo madogo yasiwe ni yenye kututatiza sisi, mambo madogo madogo yasiwe ni yenye kututetesanisha sisi. Ukawa wewe umekaa mizozo kila siku, maudhui yako ni hayo hayo, huna mengine. Wewe utakuta mtu yeye hula marungi azungumza kuhusu swala ya kunuti, azungumza kuhusu maulidi, azungumza kuhusu mwezi wa Ramadhani, yeye hula marungi anketi kibarazani. Wallahi tumeshuhudia kwa macho yetu. Si swala haswali, si saumu hafungi, ashindana mwezi umeandama haukuandama. Wewe utafunga kesho kwanza. Mawadhi ambayo kwamba si ya msingi katika dini. Tulinganie watu katika dini, tuangalie wale ambao kwamba hawakusilimu, tuwaelekeze katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu katika watu ambao kwamba wamerekodiwa walikuwa kwa Masar, mmoja katika Wakenya alikuwa yuko Masar, Egypt, akafanywa wale wa Masri katika media yao, TV zao, mmoja akaenda akamrekodi, akamwambia waonaje umesilimu vipi, waonaje Uislamu? Akasema alhamdulillah, niko katika neema, lakini sitawasamehe wale majirani zangu niliwaacha Nairobi, hawakuwahi kunieleza kuhusu Uislamu. Huyu ni Muislamu, amesilimu, yuko hai, azungumza maneno kama haya. Anasema sitasamehe wale majirani zangu, hakuna, nilikuwa na Fatuma, nilikuwa na Rehema, hakuna aloniambia kuhusu Uislamu chochote. Neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hakuna alomwambia. Sisi watu wengine waliokuwa mbali, wafanyikazi wetu, tushawahi kumwambia kuna dini ya Uislamu ni 1 2 3, nyepesi. At least uwe umetoa dhima yako, umemweleza mtu, ametukua hakutukua ni yeye, lakini umemweleza, umemfikishia da'wa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema balighu anni walau aya, fikisheni kutokana na mimi japo aya moja. Mimi na wewe hatujui fadhila ya la ilaha illa Allah. Hivyo tuwe na muono mkubwa, tuwe na muono wa kulingania wale ambao kwamba hawakuingia katika Uislamu waingie katika Uislamu. Maanake subhanallah ya akhi, ni mambo ya kusikitisha. Utapata mtu leo ameingia katika Uislamu, leo ameingia katika Uislamu, ataletewa masala ya khilafu. Ambaye unajua hakikatan wallahi kuna mtu amesilimu, haya maneno lazima tuyaseme, amesilimu na alomsilimisha kwa bahati nzuri au mbaya alikuwa ni mtu wa maulidi. Tamam. Aliposilimu akitoka akaenda msikiti fulani mwingine, siku ya pili tu akifika aambia, aonekana mtu mgeni, vipi habari zako? Alhamdulillah, umesilimu? Nani akusilimisha? Kuna shekhe fulani msikiti fulani, mimi nimesilimu. Akasema wewe afadhali ungebaki katika Ukristo wako, bado hujakuwa Muislamu. Kuna la ilaha mbili, la ilaha illallah ziko mbili tofauti. Sisi tuabudu Mungu mwingine. Wewe una udarai, una ushujaa wa kumwambia mtu bado wewe hujasilimu. Kuna tuko dini mbili tofauti, lakum dinukum waliya din. Kif badala marhaba, wewe wataka kumuingiza katika madhehebu yako, taratibu taratibu, mwate mwanzo yeye ni Muislamu, mkaribishe, mfundishe, aswali, mtaratibu muingize katika madhehebu yako, mtukue. Lakini usimwambie wewe hujasilimu, usimwambie ndo nikulakinisha shahada tena.
La, ma hakadha turadu al-iblu ya Saad, mambo hayaendi hivyo. Yani ni aibu sasa wawe wale Wakristo na makafiri wawe wajua khilafu zetu sisi, wakawa watuchezea sisi na wakitukejeli. Hata kuzungumza kwetu hatuzungumzi kwa heshima, hatuheshimiani katika mazungumzo, katika malumbano. Aibu. Mtu anambia bado wewe hujasilimu, wewe nenda tu. Ndo kesho sisi tutakusilimisha vizuri hapa upya. Mtu ametoa la ilaha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema man dhabaha dhabihatana wa salla salatana wastaqbala qiblatana fahuwa fi dhimmati llahi wa rasulih. Mtu ambaye kwamba ataswali na sisi na ataelekea kibla chetu na atachinja kama tunavyochinja, yeye ni Muislamu kamili, hufai kumuudhi, hufai kumtolea maneno ya uchafu, hufai kumjuruh mashairi yake. Kaifa yani wewe vipi leo uweze kumwambia mtu amesilimu, wewe hujasilimu? Ni waka tuzungumza mambo kwamba yanafanyika, ni facts zinafanyika katika. Hivyo ndugu zangu, hawa ni maswahaba wamepitia shida kwa ajili ya kueneza la ilaha illa. Sayyidina Bilal ambakia ahadun ahad, neno lake lilobakia ni ahadun ahad. Madhehebu yako wewe baki nao mwenyewe, yoyote atakayokuwa. Mwisho sisi tuna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anayo huyu, anayo. Basi ni Muislamu mwenzangu, ni ndugu yangu, tutapendana, tutaheshimiana. Akiudhiwa mimi ni wa kwanza kumnusuru, akipatwa na shida mimi ni wa kwanza kumtetea bila ya kujali. Ukiingizwa kwenye kafan, ukizikwa pale, Munkar na Nakir hatakuuliza wewe madhehebu yako ni yapi shekhi, utaulizwa man rabbuka. Bas, man rabbuka, Allahu rabbi. Hutaulizwa wewe madhehebu yako ni yapi. Wote hawa ni ndugu zetu, sote ni ndugu katika la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Asema mwisho, wote hawa walipata shida mbalimbali na wakawa ni wenye kuvumilia kwa ajili ya kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumuombe Mola subhanahu wa ta'ala atudumishe katika la ilaha illa Allah, atuhuishe katika la ilaha illa Allah, atufishe katika la ilaha illa Allah, ajalie la ilaha illa Allah ni yenye kukita katika moyo wetu, asijalie ndani ya moyo wetu mwingine isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, asitujalie ni wenye kumwelekea mwingine isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, asitufanye tuwe na haja na mwingine asipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, atuthibitishe katika la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, la ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, min alladhina yastami'una faya'lamuna wa ya'lamuna fayukhlisun wa yukhlisuna fayuqbalun birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
يا رب في كل باب واخضر.